Mwanachama wa Yanga. Saa hizi unaona Yanga inavyokwenda mbele. Uangalie saa hizi tunakunywa supu, maandalizi yako fiti, goli kila siku tunaingiza. Hapo unaonaje Yanga? Yanga mbele hairudi nyuma. Kuandaa supu, shauri ya wananchi wajue kwamba Yanga ina uwezo, sio kutinga kikapu. Saa hizi Yanga tupo. Ona Mama Samia ametupa milioni 50. Sasa hapo unataka nini?
Lakini tunajua kama muda sio mrefu timu yenu inaingia, maandalizi yakoje ya kuipokea?
Maandalizi yapo, taenda kuipokea, lakini maandalizi yatakuwa madogo kwa sababu walikuwa wamewasitisha. Toka Dar es Salaam walikuwa wamesema maandalizi yasiwepo. Sasa wameruhusu saa hizi. Msione maandalizi watu wakawa wadogo, mkasema kwa nini wanakuwa wadogo.
Kesho mnacheza na Kagera Sugar. Unaonaje mchezo?
Kesho ndio. Mchezo kesho ndio. Mwanaume kushikana na mwanaume. Kesho.
Unatarajia nini? Yaani nyie mashabiki
Tagilia ushindi. Tagilia ushindi. Kwa sababu wanaume kushikana wawili, mmoja kupata. Sasa Yanga kesho ndio hiyo hiyo. Kidedea kingekuwa chingi, lakini kule Dar es Salaam wametukosea, walikuwa wamekikataza. Sasa na wengine walikuwa wamekushakata tamaa. Sasa hivi tuko mbele, hamna lolote. Hamna. Ona Azamu ilitupanda, sasa imeteremka. Yote mwache maneno.
Kwa majina naitwa Adventina Onesimo aka Pacome, natokea Umoja wa Wanayanga Lwamishenye. Niko hapa kwa ajili ya kuipokea timu yangu ya Yanga Bukoba mjini. Naipenda sana Yanga na ninaamini mwaka huu mpaka 2030 ubingwa daima. Supu nimeishiriki vizuri na hapa nimemaliza, ndio maana nina vibe mpaka sasa hivi.
Ndio maana sauti inatoka.
Maandalizi yako vizuri, yani sisi hatujawahi kufeli. Nina msimu huu tumeipokea kwa hivi tulivyoipokea, naamini msimu ujao tutazidi, maana kila msimu unakuwa na mambo yake.
Hey, kwa majina naitwa Naima Yunus. Nimetoka Umoja wa Wanayanga Lwamishenye. Mpaka hapa tumekuja kuipokea timu yetu. Sisi kama chama tunavyopenda chama chetu na tunaipenda timu yetu, mpaka tumeamua kutoka tumeacha kazi zetu, tumekuja kuipokea timu yetu. Supu tumekunywa mpaka hapa jasho, si unaona jasho, nishakunywa supu, niko vizuri hapa, nimeshiba. Hata nikitoka hapa nimekimbia mpaka airport, niko vizuri. Tunashukuru sana, karibu sana katika mkoa wetu. Sisi ndio Umoja wa Wanayanga Lwamishenye. Karibuni sana. Bado tunapokea wageni, tunapokea wanachama wapya. Karibuni sana.
Mimi ni mpenzi wa Yanga kweli kweli, Yanga naipenda sana. Niko mwanachama nimekamilika, nimetoka kupiga supu hapa ya Yanga, niko vizuri kabisa. Kwa mimi kama mshabiki kindakindaki wa Yanga, kesho tarehe 29 kwa kweli tunawapiga Kagera. Haitokuwa draw.
Magoli tena mengi, sio draw tena.
Haitokuwa draw. Sio draw kabisa. Kama sio 3-0 tutaenda 4-0.
Ni nne.
Nachopenda kuambia kwamba watulie, waache pressure. Maana sisi hapa sisi ndio tumeibeba, ndio tumebeba Tanzania.
Sisi ndio wakubwa wao.
Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri, tuko very nice.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.